Wafanyabiashara wanne akiwemo Marijani Msofe maarufu kama Papaa Msofe na wakili wa kujitegemea Mwesigwa Mhingo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka Matano ikiwemo Kuratibu Genge la Uhalifu, Utakatishaji Fedha na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Wakili mwandamizi wa serikali Ladislaus Komanya amedai washtakiwa wamedaiwa kufanya makosa hayo kati ya Disemba 2018 na Septemba 2019 ndani ya jiji la Dar es Salaam ambapo walijipatia zaidi ya shilingi milioni 900. Washtakiwa walijipatia fedha hizo kwa madai ya kumuuzia dhahabu kilogramu 200 John Manson na kumsafirishia hadi nchini Ureno wakati wakijua si kweli. Na kati ya Septemba 2019 washtakiwa walimlaghai John Manson kwa kumuuzia kilo 20 za dhahabu hali ikiwa ni uongo. Baada ya kusikiliza shauri hilo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 16 mwaka huu kwa kuwa shauri hilo ni la uhujumu uchumi. Katika kesi hiyo washtakiwa wengine ni Wenslaus Mtui, Fadhili Mganga na Josephine Haule. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nyanzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.